Mungu ni mwema kila wakati. Parokia Bikira Maria Consolata Ihimbo nitaijenga mimi mwenyewe. Mhashamu Baba Askofu na msimamizi wa kitume wa jimbo la Iringa, Mheshimiwa mapadre wenzangu, Mheshimiwa watawa wote Menake, Mheshimiwa viongozi wa serikali, mbunge wetu Justin Nyamoga, Mheshimiwa diwani wetu Nganyagwa na viongozi wote wa vyama na serikali na wale viongozi wa dini. Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025, siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wanaihimbo. Pia ni siku muhimu sana kwangu. Ni siku inayoandika sura mpya katika maisha yangu ya wito. Baba Askofu, nakushukuru sana, nasema asante kwa kuniamini na kunipa majukumu ya kuishuhudia Injili, kuwajibika na kutoa huduma inayotathminisha nafasi yangu kama padre. Ninatambua wazi kwamba hakuna mtu awezaye kutengeneza historia peke yake, ila sisi katika ushirikiano wa pamoja tunategemeana. Hivyo kupokea wajibu huu wa uparoko, natambua na namshukuru Mungu anayewatumia wazazi wetu kwa kutulea, kututunza, kutuombea na kutufunza imani. Kupitia hili napenda kumshukuru sana mama yangu mzazi, Mama Argentina Sekinyaga. Shukrani kwa Mama Bikira Maria Mfariji ambaye ni msimamizi wa parokia hii. Kwake yeye ninakabidhi na kujikabidhi mwenyewe na kuwakabidhi wanaparokia wote na utume huu ambao naendelea nao. Shukrani kwa Baba Paroko wa Nyabula, Padre Emily Kindole na msaidizi Baba Marco Kiwelo kwa ushuhuda wenu wa kiinjili, majitoleo yenu kwa wanaihimbo na kunitia moyo kwa misaada yenu mbalimbali katika kufanikisha ujenzi wa parokia yetu na maandalizi ya sherehe ya leo. Asanteni sana. Shukrani kwa Baba Paroko wa Ipogolo. Huyu ni paroko wangu. Na wanaipogolo wote ambao wamekusanyika hapa. Naomba wanaipogolo wasimame. Na wanandiuka. Asanteni sana kwa kuja. Nawashukuru sana wote kwa kuwa karibu yangu toka nilipotumwa rasmi siku ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2024. Asante kwa kunitia moyo na kwa misaada mbalimbali mlionipatia na mnaendelea kunipatia leo kufanikisha ujenzi wa nyumba ya mapadre. Shukrani kwa Baba Paroko wa Msuluti kwa kunitia moyo na kuwa karibu na misaada mbalimbali, ingawa najua hata wewe pia unapitia changamoto ambazo sisi sote tunazipitia. Shukrani kwa marafiki zangu ambao wamekuja. Ambao marafiki zangu wasimame, nafikiri nimeona hapa. Mbeni msimame. Wamefika. Ndugu zangu, naomba pia msimame. Kama mshasimama. Kwa kunitia moyo na kuwa karibu karibu. Na pia napenda kutoa shukrani kwa sadaka zenu na sala na uwepo wenu siku ya leo. Shukrani ziwaendee wadau mbalimbali ambao ni wanaihimbo waishio nje ya Ihimbo kwa michango yenu ya hali na mali. Natambua mchango wenu mkubwa katika kuendeleza kuijenga parokia yetu. Siwezi kuwataja kwa majina, nitawaandikieni barua za shukrani kwa sababu mpo wengi. Lakini naombeni mtambue hilo kwamba ninatambua mchango wenu.
Shukrani kwa Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wetu wa jimbo la Kilolo, kwa majitoleo yako katika ujenzi na kufanikisha pia sherehe ya leo. Asante sana. Pia shukrani kwa Mheshimiwa wetu diwani Kanyagwa kwa kuwa bega kwa bega katika kufanikisha sherehe hii ya leo kwa kutumia hata muda wako na muda wako, kutumia muda wako kuweza kuwa nasi wiki hii yote. Sema asante sana. Wapendwa Wanaihinbo, Mungu ameniita kati yenu niweze kusafiri pamoja nanyi katika kuelewana, kutengeneza urafiki, kuishi ukweli na uwazi. Naomba ushirikiano wenu. Shukrani ziende baraza la walei wa parokia na vigango kwa uwajibikaji wenu bila kuchoka. Mungu awabariki sana. Shukrani kwenu nyinyi nyote mliopo hapa kwa uwepo wenu, mmetajirisha adhimisho la ufunguzi wa parokia yetu na mmetajirisha pia adhimisho hili katika kusimikwa kwangu. Mungu awabariki sana. Basi mwisho napenda kuendelea kumtoa shukrani kwa baba askofu ambaye msimamizi wa kitume wa jimbo letu la Iringa kwa harambee hii aliyoifanya na mchango wake mkubwa ambao anaendelea, mchango mkubwa ambao ametuahidi kutupatia. Napenda kushukuru sana kwanza kabisa kwa hayo yote, nikianzia toka malezi nilipokuwa mseminari mpaka sasa umenituma hapa, bado uko pamoja na mimi. Baba, mimi nakushukuru sana kwa moyo wako wa upendo na moyo wa kibaba. Mwisho nawatakia yote mema. Mungu awabariki sana. Mtakapokuwa mnarudi nyumbani, basi Mungu awatangulie muweze, kama mlivyofika basi muweze kurudi salama. Basi neno la pekee la kusema basi ni asante. Sawa jamani? Asante, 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 asante sana.